Procurement Services Agency. Third winner is Government Procurement Services Agency, GPSA.
GPSA, watu wa manunuzi hao. Aha, wanaongozwa na DG mwenyewe. Safi sana. Heri wao mwenyewe huyo. Hongera sana dada. What a best way to end the year. Congratulations. More promotions ahead of you.
Na siku ya leo tuko hapa kwenye premises za NBAA Bunju tukija kupokea zawadi yetu ya ushindi kwa kundi la watu waliotumia IPSAS kwenye taasisi za umma, hasa wakala za huduma, wakala za serikali. Ni kwa nini tumekuja hapa? Kwa nini tuliamua kushiriki? Kwanza, ushiriki wa tuzo hizi inafanya kutuonyesha kwamba sisi kama sekta ya umma tunaandaa hesabu zetu kwa mujibu wa taratibu na kanuni zilizoandaliwa kimataifa na zile bodi ambazo zinahusika hapa Tanzania, na tuliziandaa vizuri. Timu yetu ilikuwa bora kabisa kule Wakala wa Huduma Ununuzi Serikalini GPSA, na imetuwezesha kufika hatua hii kubwa kwa washindi katika kundi letu. Tumekuwa washindi watatu, na lengo letu sasa mbeleni, kutoka hapa kwenda mbeleni, ni kuwa washindi wa kwanza, overall winner, kwa sababu tuna timu bora, watumishi wenye uwezo, waliofundishika wakafundishika na wana utaalamu. Na pia sisi kama Wakala wa Huduma Serikalini tumewekeza kwa wale ambao pia hawana sifa, sasa waweze kukuja hapa NBAA na kupata mafunzo na kufanya mitihani ili kuweza kuendelea kuboresha timu yetu na kuwa endelevu, na kila mwaka tuna uhakika tutaendelea kuja hapa kuchukua zawadi. Lakini pia tunakuja imetuwezesha kuonyesha umma wa Tanzania kwamba Wakala wa Huduma Ununuzi Serikalini ambao shughuli zetu ni kushughulika na magari ya serikali, lakini kutoa huduma ya mafuta, huduma ya vifaa, ugomboaji tunaifanya kwa mujibu na kanuni za fedha na ziko vizuri na zinaandaliwa kwa viwango si vya kitaifa tu lakini vya kimataifa.